Unakuta mtu alishaga kufa, ni kijana lakini ameisha kufa, lakini unakuta jamii inakaa inasema kwamba huyo mtu ni lazima aolewe apate familia. Wani wanasema hivi familia, wasije kusema kwamba fulani hakuwa na familia. Wanataka waikuze hiyo familia, waite kwamba ni familia ya mtu aliyekufa au ya kaburi hiyo. Sasa ndio wanaimanisha kaka yake au mkubwa wake anaenda kumuolea au mdogo wake au mtu wa familia au jamii yoyote ambayo iko karibu naye anaenda kumuolea. Yaani tunaomba mtusaidie hilo kwa watoto wa kike.
Mimi ninaona ukatili huu wa ndoa za makaburi sio nzuri, tunazikataa kwa sababu unaweza ukakuta binti wa watu wameolewa kwa ajili ya ndoa za makaburi. Unakuta binti wa watu maendeleo yake sio mazuri, anapoenda ndani ya maisha yake anahangaika na vitoto, mwisho wake anakata tamaa, anaachika kutoka kwenye hiyo ndoa ya makaburi. Sisi wanawake tunaona sio vyema wanawake kuolewa ndoa za makaburi.
Hizi ndoa za kuolea makaburi tunazipinga sana, hasa hizi koo zetu za Kikurya. Tunaomba hata serikali ingilie kati, maana kila kijana amefariki, hata kama hao wanaofia huko porini, unakuta ni mtoto ambaye hajafika umri wa kuoa, lakini amefia, bora tu ameenda jandoni. Wanawasema kwamba lazima aolewe. Sasa sisi wana mbalimbali tunaomba serikali tusaidie kwenye hili, tunalikataa kabisa, hatuko tayari mbele ya mambo kama haya. Tunapinga kabisa, kaburi si jambo la kuolea, japo tunaomba serikali iingilie kati, wote tuwe pamoja kwenye hili jambo, tunalikataa kabisa.
Na hasa tukiangalia zile mila na desturi kandamizi zinazomgandamiza mwanamke na mtoto wa kike, kurithi wajane, ndoa za utotoni, ukeketaji na kuolea kaburi. Tunatoa hifadhi kwa wahanga wa ukatili, watoto wanaokimbia ukeketaji, wakina mama wanaofanyia ukatili na hawana pa kwenda, wanapata hifadhi. Tunawapa ushauri wa kisaikolojia, tunatoa ushauri afanyeje ili aweze kupata haki yake kwa kushirikiana na wadau wanaotoa haki za kisheria. Lakini pia tunatoa huduma za elimu kwa wale watoto ambao hawajapata kupelekwa.
Huyu jamaa anaitwa sijui Nyakiriga sijui nani, kazi yake kumpiga mkewe kila siku kama ngoma, yaani kutwa mara tatu kama unavyomeza panado za maumivu. Alafu angalia, haondoki mwanamke, anapigwa lakini haondoki. Kina mama tukaze buti, wanafunzi.